Nafikiri kwa nini Biblia inasema upendo usitiri wingi wa dhambi? Unajua maana yake? Sasa watu wengine wana siri ambazo zikijulikana ndio tushawapoteza. Sikiliza, nakupa saini nzuri ya kujua mtu ambaye ibilisi anakuja kumtumia kwenye maisha yako. Every time akiongea na wewe una discover changamoto, tatizo ya watu. That's not a good friend. That's a bad friend. Every time. Sio muombe. Halo, wewe unauliza swali rahisi. Kwa hiyo hizi habari nazifanyia nini? Ukicheki uhusiano wako na huyo mtu, kitu kikubwa anachokupa, naomba nitumie lugha ambayo utaelewa vizuri, kwa sababu mnatumiaga huko mtaani. Huyu mtu ni rafiki yako kwa sababu anakuletea ubuyu miaka yote. Angalia mikutano yenu yote mliokaa, ndio maana hamuendelei wote wawili. Nyie ni wala nini? Ubuyu. Hakuna siku mmefikiria namna ya kufungua duka jipya la nguo. Una rafiki, una nini? The influence of the devil in your room. If only the major talk, mazungumzo yenu yanahusu watu, changamoto zao, sio wanafunzi. Nisaidie mwanafunzi wangu aendelee. Taarifa ambazo hauna matumizi yoyote nayo, itakachokufanya tu ni umuone Benedict mbaya. Yani the only thing you get, unajikuta unaona hili kanisa ni tough. You don't have a friend. 2026 akae siti ya ngapi nyuma? Mchungaji wake amsaidia kufanya nini? Kukua kiroho.